First John, waraka wa kwanza wa Yohana. First John chapter number 2. Wow, leo mmenipendeza. A notebook and yeah, that's good. It's good to be writing these notes. They will help you at some point. First John chapter number 2. First John, it is before fika Revelation, kuna vitabu vya Yohana pale. Let us First John, Second John. So chapter number 2. Wacha tusome kuanzia mstari wa 15, mstari wa verse 15 to 17. 15 to 17. First John chapter number 2. Inasema kwamba do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Verse 17, and the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Father, in the name of Jesus, you are great, you are wonderful. I thank you for this session, even as we are beginning Bible study. Lord, I pray through this word, reveal thyself even as you teach us and instruct us into your ways. I pray for the presence of the Holy Spirit in us. May our eyes be opened, our ears be opened, oh God. I pray for the revelation to flow. I pray that, oh God, let us, oh God, get the deeper or go in depth into your word to understand your ways in the name of Jesus. The entrance of your word brings understanding to the simple. I thank you for the light of the word that shall be able to manifest in us through these teachings. We bless you and we honor you in Jesus' name. Amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Now, for a certain or several weeks, perhaps depending on how you'll be able to go, I want us to dwell on a topic that is so simple, that is coming from the scripture about tumesoma pale, verse number 16. Nasema kwamba for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. The destructive three, the topic that I want to talk about, the destructive three. You can write that if you're writing. The destructive three. When we are talking about destructive, it is something that is so damaging. It is something that is causing breakdown. It destabilizes. Something that disassembles the assembly. It makes something that was assembled, it breaks it down, causing destruction. So when we are talking about destructive, it is not something that is good. It is bad. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says that we ought not to love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Hiyo ni mstari wa 15. Do not love the world. Someone may ask, but I'm living in this world. What do you want me when you say that we should not love the world?
I want you to follow me keenly so that you may get what I mean. Because the Bible cannot contradict itself when it says, do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. If you want to walk in the love of the Father, or we want to embrace this love, then we need to understand that we must not love the world. When we talk about the world or of the world, it is not about the physical creation, but the sphere of evil operating in our world under the dominion of Satan. The sphere of operation, the spiritual, it is now about, it has to do with the spiritual, not the physical, because we are living here in the physical. But in the spirit, there is something that is taking place. There is a dominion. We are talking about the sphere of evil that is operating in our world under the dominion of Satan. This is what we are calling the world. We ought to understand what is always behind anything that is released by the world, because the world, you know what? We will always encounter situations. We will always come through ways. We get encounter people ambao wako na mambo yao tofauti. But you see what? These people we mingle with, they are not all of the same. Yes, we are on the physical one, but most of them you find that we are of different spirit world. There are those that are on the side of God are those of the dominion of the devil. They are under the influence of the enemy. So when we say that we are not of this world, we mean that we are not of the dominion of the powers of Satan. We are of the dominion of the power of God. We are operating on this earth. Somebody said that we are in heaven on earth. Because the Bible says that we are seated where Christ is, it is where we are. And the Bible says that he is in heaven, seated at the right hand of God. And where he is, it is where we are. But are we in heaven? Yes, we are in heaven, but here on earth. In other words, the world that we are in is not the world that the devil ako. We are operating under different worlds, but physically we are here. Now, when the Bible says that do not love the world, mstari wa 15, or the things of the world, it has to do with the things of the devil or Satan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you know he will always manifest to offer to people what he has. The devil will always manifest. He has goodies that he will be able to give out to they that will fall into his trap. And let me tell you, there is nothing good and lasting that we will ever get from the devil. Hakuna kitu kizuri utapata kwake. Na hakuna kitu cha kudumu. The only long lasting thing that we can get is from our God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So do not love the world or the things of the world. Get me clear. God has created us. We are living on this world. Yes, even the people of the world have employed us who are of the kingdom of God. True. You are working, but whoever has employed you is not of God or is not born again, let me say so, but is of the world. The business that they are doing, some of them are not godly. But you are there to fulfill the purpose of God. So when we are operating on this one, our main purpose when we mingle with these people is not for them to win us. It is us to win them to God. We are preaching to them.
Because we have the light of God in us. The Bible says that you cannot have the light and then put it under the bed. But you expose it. You know what? It will shine forth. And because the light of God is in us, when we mingle with these people, they are able to see God in us because His light shines forth. The light of God shines forth. We are preaching to these people through that light. We are preaching to them through our character, tabia zetu, tunawahubiria. Ndio maana nawaambia kwamba we win them to God. You might not preach the word the way I'm preaching or teaching, but your character will be able to win them because they will see godly character in you. They will see the light of God in you. Bwana Yesu asifiwe. When we love the world, or let me say loving the world defiles our relationship with God. And it leads to spiritual destruction. Wakati ambapo unapenda ulimwengu. Hebu nirudi nyuma kidogo nijaribu kueleza jambo. Wakati ambapo tunakutana na hao watu, kuna kitu ambacho wako nacho wamebeba that belongs to us. In the book of Isaiah, Isaiah says that the wealth of the nations shall locate us. How will it locate us? These people, they are accumulating a lot. They one day get born again. And whatever they have, it will come back to the kingdom of God, or in advancing the kingdom of God. Some of them, when they employ us, they give us work, they are furthering the kingdom of God. Because when we receive, we come, we tithe, we give offering. The preachers get an opportunity to go forth, to do even missions by evangelizing. So, whatever they are carrying, it is locating us. They come to your business, they buy your stuff. They are enriching you in one or the other. The wealth is being transferred. But one thing you should understand, when we love the world, it defiles us. What I mean is, when your heart moves from God and you get yourself entangled with the things of the world, it will defile you. The God in you will not manifest. He will disappear. That's why sometimes you get some jobs, unapata kwamba hizo kazi zinatutoa katika uwepo wa Mungu. Unapotea kabisa, uonekani. Ni kwa nini? Umejidefile. Let me say this. We usually say that kuna watu they do and commit adultery and fornication. Si ni kweli? The physical one. But do you know when you forsake the ways of the Lord and you defile yourself with the world, you are committing adultery and fornication? Do you know that? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to understand that there is no way we can love the world and yet we say that we are loving God. The Bible says in Matthew chapter number 6 verse 24, no one can serve two masters. You will either love one and hate the other. So you cannot say that you are serving God, hallelujah to the King of Kings. The next moment, you are praising the devil by advancing his purpose. Haiwezekani hivyo. Kuna msemo ambao unasema kwamba njia mbili zilifanya nini? Eh? Zilipasua nini?
You have to choose one. Ati mguu huku mguu huku, utaenda utapasuka, utaisha. Uko huku uko huku. Hiyo ni unafiki wa hali ya juu, na tunaona for sure in the church it is happening. In the people in the church, but they are so hypocritical. They are operating in the world, but they pretend to be in the church. Bwana Yesu asifiwe. You need to hold on to one and you despise the other. There's no way you can serve God and serve man, serve the world at the same time. James chapter number 4. James chapter number 4 verse 4. James ni Yakobo chapter 4 verse 4. Inasema hivi, adulterers and adulteresses, do you not know that friendship with the world is enmity with God? Wanaofanya usherati, je, hamjui urafiki wa dunia ni uadui na Mungu? Whoever therefore wants to be a friend of the world makes himself an enemy of God. It's an automatic thing. Ukijifanya wewe ni rafiki wa ulimwengu, ni automatically wewe ni adui ya Mungu. Ikiwa wewe ni rafiki ya Mungu, automatically utakuwa adui wa ulimwengu. Tutajifanya tunaendelea vizuri, lakini ndani yetu kuna shida. Niliwaambia hapa sijui hapa ama I was preaching to someone, nikamwambia kwamba the devil has his schemes. The Bible says that he will come to steal, kill and destroy. He will kill you. The first thing he does is to steal. What does he steal? He steals your mind. When he has captured your mind, he is able to kill you. How does he kill you? He kills you spiritually. There are even some people who are killed both spiritually and even physically. Unatoka katika njia za Mungu, unakufa kiroho, na where you go next is even others even go to physical death, total destruction. He will steal your mind, steal you completely. You are off God. He will kill you spiritually and then he will destroy you. Kwa sababu anajua siku ile utasimama hivi, yeye kwisha pia. So once he has taken hold of you, my friend, so you cannot be a friend of God and also a friend of the world. Friendship with the world is spiritual adultery. If you are writing, you can write that. Friendship with the world is spiritual adultery. And when we talk about adultery, is being unfaithful with God. Katika wale ambao katika ndoa na wamefanya harusi, nasema kwamba kuna mahali we say that they vow, they are vowed, they are vows that they make. Eh? Till death do us part, I will do this, I will do that, I will do that. You know what? Even if you have made a vow to walk in the ways of the Lord, to follow his statutes, that he will reign in you, he will guide you, and many other things. And you have declared that you become a part of the new covenant. Lakini unafika mahali unakuwa unfaithful, totally unfaithful. Unaanza kujientangle with the things of the world. Wacha nikwambie, wakati unatoka katika njia za Mungu na kuanza kujientangle, you are endangering your life. You are endangering your destiny. If you are a family person, you are endangering your family. If you are a young man, you are endangering your life. Bwana Yesu asifiwe. So when we embrace the sins of the world, or embracing the sins of the world, giving to lust and enjoying evil are signs of being unfaithful to God.
Wacha nirudie kwa wale wanaandika. Embracing the sins of the world, giving to lust, lust ya Lust, ile tamaa, and enjoying evil are signs of being unfaithful to God. Wacha nikule raha. Mtu alisema kwamba vunja mifupa kama nini? Kama meno ingali. Wewe vunja tu mifupa kama meno iko. Utakuwa kibogoyo. Unasema kibogoyo ama nini? Mtu mwenye hana meno anaitwa nini kwa Kiswahili? Kibogoyo. Utaona chakula kitamu kikipita mbele yako unashindwa kukula juu hauna meno ya kutafuna. Hauna meno. Unavunja mifupa kama meno ingali. Swali ni unaivunjia upande gani? Is it on the side of God or you are doing it on the other side of the world? But you see, in God, tunaenjoy raha all the time. But in the world, there is a season for that. Ndio maana nakwambia kula kuvunja mifupa kama meno iko. Kwa maanisha kwamba it is for a certain period of time. It cannot be long lasting. But you see the results of it zitakukula maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mmekuja, we are talking about the destructive three. There are three things that are so destructive in our lives. We are just doing an introduction, and our key verse is 1 John chapter number 2, verse number 16. That is our key verse. 1 John chapter 2, verse 16. So the world boasts of many things and make promises it cannot keep. The world will boast of many things, but of all the promises the world can be able to release, it cannot keep. But one of the things I love God is that his promises are yes and amen. He will be able to accomplish them in our life. Only when we are stick or we are stuck into his ways. Lakini tukitoka tu katika njia zake hivi, kwisha. Ni sisi tutakuwa tunadileisha ama tunapostpone hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niendelee, okay, let me say this. All that the world can offer is temporary fulfillment. Hata hizo lusts, they are just temporary. I want us to open the book of 1 Peter. 1 Peter chapter number 2. Tuko kwa Bible study. So, usijali. We will read a lot of scriptures. And like when one is preaching, there are few scriptures, but when teaching, it has to do with so many. Now, listen to this. Verse number 11. First Peter chapter 2, verse 11. Inasema kwamba, "Beloved, I beg you, as sojourners and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against your soul." The Apostle Peter is warning us, he's saying that on this one we are pilgrims or sojourners. In other words, we ought to abstain from fleshly lusts, tamaa za kimwili, which war against the soul. Zinapigana na nafsi yetu, hizi tamaa. We ought to abstain from them. Abstain. I will read another scripture also. Matthew chapter number 7, verse 13. Matthew chapter 7, verse 13. That's why you find that many people, those who are operating in this kingdom, you find they are not as much as those that are in the world. We are few. We are few. But those who are in the world, there are so many. That's what the Bible says in Matthew 7, 13, inasema kwamba Enter by the narrow gate. Not enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction, and there are many who go in by it. The road that leads to destruction. Remember, you're talking about the destructive three things that destroy. And that road that is leading to destruction, the Bible says that it is so wide. It is so wide. The road that is leading to destruction, it is so wide. But the one that leads to what? Narrow, enter by the narrow. The one that is leading us to God, that is a narrow gate. It is not as wide as that of the kingdom. We ought to enter by the narrow gate. In other words, there are some things we will be able to deny ourselves. You will have to deny yourself so that you may enjoy this life in the kingdom of God. Usio na mtu ambaye uko na wasiwasi, unashangaa vile watu wananawiri, wanasonga mbele, unashindwa wewe, kwani Mungu alikusahau? Biblia inasema nini katika Psalm 37 ya kwamba fret not when evil doers prosper in their evil ways. Usiogope, wachana nao wananawiri katika njia zao. Wewe mtegemee Mungu. Rely on God, trust on God, and he will see you through. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So friendship with the world, it does not mean that we should not be friends with the people of the world, but that believers should not have a close relationship with the world's evil system. There is a system that is operating that is evil. And this is what we are calling the world. And this system is controlled by Satan. And he is so much luring so many people to this system. Eh? Anakuletea enticing things that you may enter. So once he has captured you the key, wewe anakuzungusha vile anataka. We should be friendly, attempting to win them to ourselves and to Christ. We want to win them. And I will repeat, one or two of the ways to win them, it is through our character. Tabia yetu itawawin. Through our speech. Do you know there are people who are dirty in their talk? Yaani akifungua tu kinywa kwanza kuongea, maneno ambayo yanatoka pale, jameni, unashangaa we. Eh? Kama ni matusi mazito mazito, na anasema ameokoka, haleluya, tunaenda mbinguni, I'm serving God. Really? Are we on the same track? Bwana Yesu asifiwe. Are we on the same track? Serve God wholeheartedly. Let us be seen by the world. Let the light that is in us be seen by the world. May we portray the godly character in us. May our speech resemble the speech of the people or men and women who are operating in the kingdom of God. Si ati mtu wa dunia, a worldly person, when he stands here and you are of the kingdom, when you start talking, people cannot even differentiate the two. They will think that you're operating within one kingdom because your speech and his speech, they are the same. But if there is a difference, then people will see. I see. Hata angalia hata Petero. Popote alipoenda, alionekana tu, kwa kuonekana tu anaona huyu alikuwa mmoja wa wafuasi wa Yesu. Alionekana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya vile watu walimuona akaona. Na hao watu wakikuona, je, wanaweza kuona Yesu ndani yako? Can they see Christ? May God help us. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew chapter number 9. Pale tumesoma tusonga mbele 1 Chapter 8 tuende 9 verse 11. Matthew chapter 9 verse 11. I'm just doing an intro so that tuingie katika hiyo in depth. Matthew chapter number 9 verse 11. And when the Pharisees saw it, they said to his disciples, "Why does your teacher eat with tax collectors and sinners?" They were questioning Jesus' character. Why does this man, we know him, why does he go to eat with the tax collectors? But Jesus had the same, had an aim, and his aim was to win them. Was to win them. He wants to win them to him or to God. And he had to answer them. And that's why ninarudia nikisema hivi. We mingle with the people of the world, but we should not be enticed and be entangled by them. Let me give you an example. There was a time I used to work at a place whereby these people were not godly, they were of different religion. And because they knew that I'm born again Christian, when there was a celebration, they knew that the only person we can trust with our things is Stephen. So wangeenda to an extent of putting me even to serve guests alcohol. You can imagine. Born again, trusted person, serve them alcohol. I was faithful. I used to serve them. But God gave me a revelation. I want to show you how okay, that's how I used to do. I used to serve them. Wakati mtu anakuja nimwagie pombe, karibu sana Amos. Nimwagie pombe, ninamwaga na ninatangaza kupitia kwa hii kinywaji unakunywa, iwe ni ya mwisho, isikuongoze tena kwenda kukaa katika dhambi, bali Mungu akajidhihirisha kwa hii vinywaji ukaokolewe. Na sifanyi hivyo kwa kunena atisikika hadharani. It was deep within me, speaking to them. To me, it was an opportunity to minister to them in a unique way. For them, they see a trusted person born again who cannot drink alcohol. Yes, true. I couldn't drink that alcohol. And I was able to serve without even taking it to drink. Because to me, it was detestable. Unajua Mungu anapokuokoa kwa jambo fulani, hilo jambo, by the way, wakati unaona likifanyika, unakereka ndani yako sana. When I hear the smell of alcohol, I don't like it. The smell of a cigarette, hata sigara nilikuwa navuta, ninasikianga ni kama nataka kutapika. That smell only. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They entrust you. But you see what? You serve, at the end of it, ningehesabu kile kimebaki, nina hand over. Mimi ninalipa mshahara yangu, ninaenda ninatoa fungu la 10, ingine imebarikiwa ninatumia kwa nyumba na familia yangu. But mwingine ataona opportunity imekuja, anaserve, akiserve chupa mzima, walikuwa wanafanya, by the way, wanachukua chupa mzima anatupa kwa dustbin. Kwa dustbin. So wakati wameenda, yeye anarudi kwa dustbin, anachukua, anapanguza vizuri, anajisunda nayo, ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Let me say, there was a time I was working in town. I was working in town.
I'm trying to show you that you should not be enticed na fall into temptation because of, okay, tutaona kiundani pale. Let me give this example also. I was working in town, kulikuwa hizi kazi zangu tu nimeitwa na hizo kazi, hakuna vile ningeweza kufanya during daytime. The best time because of noise, it was during night. And now there was a time mimi nikatoka kazi mchana bado nikaenda kwa nyumba, my wife had not prepared anything and time was really running. Nikaamua kutoka, nikasema wacha nitakula town kwa hoteli. I went arranged my guys, nikapata hata washafika wameanza kazi. When they were continuing, nikasema let me go have some food nikule kwa sababu I'll be there the whole night. Kwenda nikapita a certain street. Wo, sikujua hiyo street kumbe ni ile street mbaya. Wamejipanga. Nikisema wamejipanga, I hope mmejua ni akina nani.
Tazama ibada ya jana Baba na Yesu ibada ya
Eh? Wanakuita, I was talking to phone. In fact, nilikuwa naongea na one of the leaders hapa hivi, alienda. Nikiongea naye. And then all of a sudden mmoja alikuja akanisimamia mbele.
Baba, shetani
Nikakata simu, nikamwambia nitakuongelesha kidogo tu.
ndani ya ibada ya vijana tunavunja mipango yake yote katika jina la Yesu.
Ati si twende. Jamani.
Shetani akapate Yesu, tunaweza
Twende wapi? And then there is a certain kind of a shirt niko nayo, hiyo ya red inakuanga, it's like, ni kama ukivaa ni kama unaonekana tu kama mchungaji. I looked at that lady kwa macho straight hivi. Nikamuuliza unasema nini? Akashtuka, akasonga nyuma. Pole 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 pastor, pole.
Katika jina la Yesu. Shetani
Akaniambia, lakini pastor, si unisaidie tu. Hata kama ni ka 50, mimi niko na njaa sana. Amekuja biashara ya kujiuza na kona njaa. Lakini ndani yangu nikasikia sauti, an opportunity to preach the word. Nikamwambia mimi ninaenda kunywa chai pale, kama unataka nifuate. Na akanifuata, tukaenda tukakaa. I bought for her food. Nika-interrogate, nikimhubiria, nikarealize ya kwamba this lady tabia ya mama yake ndio inafanya kazi katika maisha yake, because the mother was a prostitute and now the daughter is now a prostitute. Nikashare naye on how anaweza toka katika hiyo hali. I shared Christ to her. Nikamwacha kwa sababu hakuwa ready kuokoka, but at least alisikiza injili. But you see, kama ni mtu mwingine angetake it as an opportunity, imetokea, ajisahau ameokoka, ajiingize katika hayo majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Hii mafundisho ihubiriwa haufundishangi kila mahali. Not all churches will teach such stuff because they want to bembeleza you, you become good and give out money. Me, I want to teach you the truth so that when you give even here, it is blessed money. Si ati utaenda ufanyie huko biashara ambayo ni isiyo halali, ukikuja hapa wewe mwenyewe umejidefile, hautaki kujitakasa, wewe uko pale ukitoka, hatako tunakusaidia. Hatako tunakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So to somebody ingekuwa ni opportunity, si ni usiku. By the way, ni nani ananiona? Hakuna. So yeye anatake opportunity anaye. Lakini wewe ukijielewa wewe ni nani, utajientangle and lead yourself to destruction. So Jesus ate with them so that he may win them to him, or he may win them to God. They may receive salvation. He did not eat with them to become like them. The worst part of it is for you to become like them. But if you can do that, so that they become like you. There was a preacher who preached to us long time ago. He's a pastor from Kitale Deliverance Church. Akakuja, akatuhubiria akatuambia kwamba do not be, yani, tusibadilishe kuwa kama wao, bali tuwabadilishe wawe kama sisi. Na hii ndio majukumu yetu ambayo inafaa tuyatekeleze, to change the world to become like us, not us to be like the world. Look at our character. Do they resemble that of Christ? Because the Bible says that Jesus Christ is going to be formed in us. He is going to be formed in us. We will be like him.
Tuwe na ile character ya Kristo, Christ like character in us. Some of us are yet to go in the process. But you see, when you're in the process, it shows that there ought to be elements of that character that people can be able to see and even relate with, because they love that character that is operating in you. Romans chapter number 12 verse 2. Inasema kwamba do not, Romans 12:2, do not be conformed to the patterns of this world or to the godless system of this world. Wakati tunazungumza kuhusu pattern, it is the system. Listen to this. Tunaona anasema kwamba do not, or we ought not to be conformed. To conform ni Romans chapter 12 verse 2. Romans 12:2. To conform inamaanisha ya kwamba to be in accord, to be in accord, to be in one, to be united, in harmony. When one is obedient to, it shows that he is in line with what that person, or in agreement with what that person says, because he's obeying what that person says or is doing. You agree, you are in harmony. Bwana Yesu asifiwe. You are in harmony, in oneness. You have conformed. When you are in harmony, you have conformed to that pattern, to that system. What kind of system is it? It is a godless system ambayo utajipata watu wamejiunganisha nayo, ambayo tunapata watu wamejishikanisha nayo. It is not a good system. This is what we are calling the world, the world, the system of the world, the godless system. Do not be conformed to it. When you conform yourself to that system, you will be failing. It is an open door that you will have laid before you that will lead to destruction. Do not conform yourself to a godless system, an evil system. All sin, let me tell you something. Ambayo tunaangalia katika hiyo 1 John chapter 2, wale mmekuja nyuma, our key verse is 1 John chapter 2 verse number 16. Ambayo inasema that, let me say that he's talking about the big three ambayo nimederive my topic from the destructive three. And let me say this, all sin utaipata it lies within the three. All sin. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ita fall within. Na tutaona vipi, kwa sababu tunaenda kiundani ili tukaweze kufahamu. So all sin fits into one of the three categories. Since the time of the Garden of Eden, wakati pale mwanzo, haijaanza sahi, ilianza pale mwanzo during the Garden of Eden. Satan and mankind have warred on the three battlefield. Katika hii vipengele vitatu ama hizi three categories, Shetani amekuwa akipigana na mwanadamu kwa sababu ya hapa mahali, the three areas ambazo ni lust of the flesh, lust of the eye, and the pride of life. The destructive three. Na Mkristo, Shetani anapenda kukuwin kupitia kwa hii area. At most. Bwana Yesu asifiwe. Let's see number one. If you are writing number one, the lust of the flesh. And I am done with the introduction. Hii topic haitaenda siku mingi, by the way. Perhaps maybe in 2 Sundays or 3. So it's good to be keen, and I'm going to upload it on YouTube. If you miss out on the introduction, you will have it when we upload it on YouTube. We on our YouTube channel, it is called Deliverance Church Lavington. You will get it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number one, lust of the flesh.
When we talk about lust, lust ya Lust, it is a feeling of strong desire. A feeling of strong desire. It is a longing desire, something that you long for. When somebody has this, he behaves badly. Badly. Being in eagerness to possess or enjoy. Ninaamini ya kwamba wengine wetu tumeona it is normal, it is natural. We've seen how dogs, when they want to do procreation, wakati wana behave. How the male behaves. I can use it as an example of when one is in a lust, how he behaves. It is a strong desire ambayo iko ndani yake inamdrive crazy. It drives somebody crazy. Lust. Lust of the flesh. They are bodily and impure desires, if you are writing. Lust of the flesh. They are bodily and impure desires that seek their delight in, number one, that seek their delight in women, or even vice versa, in men. Strong drink like alcohol and the likes, drugs, delicious foods. There are people who have the lust of the flesh. They lust after delicious foods. Chakula kitamu. Oh, nirudie pole. Nimeenda haraka. They are bodily and impure desires that seek their delight in women or men. Strong drink, delicious foods, and even the likes. People lusting for food. And not only food, delicious food. You remember in the book of Daniel chapter number 1, the Bible says that there were three men, Hebrew men, ambao walionekana kuwa wazuri na they were to undergo training ambayo ingewafanya kukuwa absorbed into the government, the government then. Na wakawa assigned a leader, pia wakawa assigned delicious food from the king's table. And these three men were among others. Now wakasema, we will not defile ourselves with the food that comes from the king's table. Just give us the greens. Wakaamua kwenda green. Na wakasema, tujaribu kwa hii. If it fails your test, then do with us whatever you wish. But now wakakubalika, wakakula hizo greens. The Bible says that even they became more better than those who depended on the delicacies from the king's table. These people were lusting from that. Una lust from good food. You have a lusting desire. Yani desire kula chakula kizuri. You have a lust for women. Young men, they have the lust, the strong desire to have women. And even wanawake, they have the strong desire to have men. It is the lust of the flesh, tamaa ya mwili ambayo tunaambiwa it is destructive. That's why I say the destructive three. The lust of the flesh is so destructive. Na hii imemaliza vijana wengi. Kuna wakati nilikuwa ninasoma kitabu fulani, mwandishi akiongea akisema kwamba vijana wakati ambapo wanajientangle into sexual desires to fulfill the lust of the flesh, it is like getting gravel, inaitwa kokoto, na kuweka ndani ya mdomo wao. Inakuwa ni vigumu kutafuna hiyo kokoto. Wakati huo hautajua, wewe utakuwa una fulfill your desire, but after a while you will understand the impact of being involved in such. Hiyo kokoto ndani ya mdomo wako kutafuna inakuwa ni vigumu. But let me tell you, these opportunities will always come your way, but you must stand strong.
Mi kazi ninafanya nime encounter with such challenges. Nimewapatia mfano moja. Even recently, kuna wakati I was called by a certain lady, come and do ABCD, fix for me ABCD. I was really troubled kwa sababu hiyo siku it was a small job that I needed to go alone. Lakini nikajiuliza, how can I go there alone? This is a single lady. Anajikalisha bado young. Na mahali ambapo anaenda ni mahali pa kujenga kwa majaribu. I told my young man na tunatembea na yeye, mwambie kuja twende. Mungu akafungua tu njia kimuujiza, tukapata kazi, zilikuwa kazi tatu ama ni mbili on that day. Tukaenda tukaanza na tukamalizia hapo. So nilipoenda nikafanya kazi, nikamwambia afterward, have you seen the setup of that house? What does the Bible say in Proverbs chapter number 7? Have you ever read Proverbs chapter number 7 about this woman ambaye ana entangle wanaume kupitia katika, yani hata kitanda chake ametandika vizuri, kuna manukato, yeye mwenyewe ananukia vizuri. Please, we are in Bible study. Read Proverbs chapter number 7. Go read the whole chapter. Read the whole chapter. Na Sunday nitakuja nitauliza kama mumesoma. Because things are going to come still out of there. Yani unakuwa enticed so that ukuwe captured. Once you are captured, you are no more.
Kwa umbali ambao amenitoa
Bwana Yesu asifiwe.
ili nikaweze mahali hapa. Bwana asifiwe.
Look at your neighbor, mwambie lust of the flesh. Na kama harespond, angalia jirani mwingine, mwambie lust of the flesh. They are so destructive. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
Now, lust of the flesh is not only lust of the flesh, but also the flesh lust. Pia huu mwili kuna kile inatamani. Sio tu tamaa ya mwili, lakini pia mwili kuwa na tamaa.
Wakati wa
It happens
Second Timothy
na
chapter 2 20.
watu tumewaona mwili yao inakimbiza mbio sana.
Timotheo wa pili mlango ni wa pili wa 10
Bwana Yesu asifiwe. So lust of the flesh are not all sexual.
hadi 16.
Man can lust after wealth.
Soma.
Mwanadamu, acha tunaposema man also can be a woman. Anaweza tamani pia mali.
Na fedha
Mali. Mimi husema hivi, nipateni wa vizuri.
na vya udongo.
Me, I will not die poor because poverty is not my portion.
Amina.
God has not created us to be poor. But we will gain wealth in the right manner.
Bali ni vya mti
But we will not lust after the wealth.
mwingine. Amina. Basi ikiwa
Unanipata? You will be rich, you become wealthy, but you will not lust after the wealth.
kilicho
Wewe ni yule mtu ambaye utakuwa na mali hata ukuja kanisani uone mradi, hautaona aibu kuandika cheki ya milioni 10 kuachilia kanisani.
Kimbie
Kwa sababu gani? Sio mali inakucontrol, ni wewe una control hiyo mali.
upendo na amani pamoja na wale wamchao
Sasa jiulize, wewe ambao uko kanisani, wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana hata kwa kutoa. Je, ni hiyo pesa ambayo unapata inakucontrol ama ni wewe una control pesa? Usinijibu, jijibu tu wewe mwenyewe.
Haipaswi mtu wa Bwana kuto
Usinijibu. Kwa sababu we are talking about these things that are going to help us.
bali kuwa fanana kwa watu wote, awekaye
When you lust after the flesh, it's now when we say people are drunk with wealth.
ikiwezekana
Yaani hata akikuona masi nikuona uko na kitu kizuri, I will make sure I kill you to get that thing.
kweli.
You are drunk with wealth, you are lusting after the wealth.
Ambao hao wametengwa naye.
Unatamani mali. Mali, kuwa katika ile hali ya kwamba kutaka mali, yaani Mungu akubariki. By the way, the Bible says that the blessings of God maketh one rich and they does not add any sorrow. So ni baraka kubwa sana wakati ninabarikiwa na Mungu na ananifanya kuwa tajiri ama mtu ambaye amenawiri kimali.
Wale watu mambo
Angalia Ayubu vile alikuwa na mali, Suleimani,
na Mungu mambo ambayo Bwana asifiwe.
Daudi
Bwana asifiwe tena.
na wengine ambao katika Biblia wengi, kuna mifano mingi. Abraham vile alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini hakutawaliwa na mali.
Jiulize ni nini Ni kitu
He Yeye alitawala hiyo mali.
Kuinuka au ni kitu
Hakulust after the, because you know when he went to the war, you've been seeing this in Bible study. When he went to the war to so that his cousin may be freed, his nephew. Alipoenda ile alipata pale na hata kunyakua, hakuichukua ya kwamba ati sasa ni yake, ni mimi nimepigana vita, hii mali ni yangu. No. He gave back to what belongs to those people. And whatever they had taken as a loot, inaitwa
moyo wako
hii ya kunyakua.
Bwana.
Eh?
Moyo
What do you call it? Is it jina inanipotea.
dhahabu au
Okay. Whatever walikuwa wamechukua,
ambayo imetumika
aligawia hao watu wake na kiwango fulani akabaki nayo. Angekuwa mtu wa tamaa, angesema hii ni yangu, siwapatii.
Kitu kinaweza kuondolewa, lakini
We have seen even in this nation, the leaders that we have, people who are so selfish. They are drunk with power, they are drunk with wealth. Yani, people are being killed, destroyed.
Tunafurahia, kitu ambacho kinapendeza.
Corruption taking place here and there. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wao wenyewe being selfish, operating in a way that they are so selfish.
Kila mtu anatamani mavazi
The lust of the flesh is taking control over their lives.
katika moyo wako
Bwana Yesu asifiwe.
ambacho kitakuinua,
The lust of the flesh.
ambacho kitapendeza, na tunasikia pia Bwana asifiwe.
So the lust of the flesh, it has its base in the flesh, as in the moral sense, is a man's carnal nature, which has a tendency to displease God. Wakati unajipata katika hiyo hali, you are not pleasing God, you are pleasing yourself.
Ni hivyo hivyo moyo wako ulivyo.
It's a carnal nature, carnality, hali ya umwili.
Bwana asifiwe. Mimi sitawachosha kwa mengi, ni hayo na Bwana awabariki.
Listen to this. A man can lust after a woman or a woman after a man.
Tutaimba namba
Si mambo tumeyaona. Si ati ni wanaume tu peke yake ndio wanatamani wanawake. Hata kuna wanawake ambao wanatamani wanaume. Listen to this. The thoughts enters the minds. Hayo yanaingia katika akili zao. Usually through the eyes. Anaona, inaingia ndani, ina visualize ndani, anaanza kufanya mambo yake. Biblia inatuambia, Yesu alisema si tu kwa kitendo cha mwili, hata tunafanya uasherati hata kupitia katika akili zetu. So wakati ime internalize here, ina kudrive crazy. It drives you crazy. Na imekujaje? Kupitia kwa macho. Kupitia kwa macho. Ladies, aye. Kumbe kuna ladies wachache. Ladies, oye. They say, my dress. Eh? Your dress, your choice. But let me ask you a question. It is your choice, yes. But do you mind the next person? Huwa unafikiria kuhusu the next person ama unajifikiria tu wewe mwenyewe? Kwa sababu utafanya mtu aanguke kwa kupitia hata kwa mavazi yako. Hello. Hii imekuwa kali. No, tuko katika Bible study. Nobody is being condemned. I can't condemn anybody. That's why I will go preach to a prostitute akuje na hiyo miniskirt imefika hapa kanisani, sitamfukuza. Atakuja tutamhubiria siku ya kwanza hata feel. Siku ya pili ataanza kuona imekuwa fupi, atavuruta vuruta. Siku ya tatu ataanza kuvaa ile refu kidogo. Ni kwa sababu gani anachange akivaa refu kidogo? Ni kwa sababu unamhubiria injili na hiyo injili ina create impact katika maisha yake. So we are not here to condemn people. We are here to help one another so that we may be upright. Ambia mwenzako upright. Bwana Yesu asifiwe.
Hata mimi mchungaji. You know, I have a wonderful and beautiful wife here. Nikitoka kwa nyumba nivae kitu ambayo haifai, ataniambia hiyo hapana. We discuss hata yeye. Kuna nguo huwezi pata. Ati amekuja hapa amevaa. Ah, no, no. Tunaongea. Na atavaa kile ninapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wa? Asante. Si ako smart. Hata wewe usipoona ako smart, mimi ninajua ako smart. They say beauty lies in the eyes of the mimi kwangu naona ako mrembo, ako sawa. Lakini kila anavaa inanizalisha sana kwa sababu pia sitaki avae kitu ambayo itamkwaza mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako pastor ananisaidia. Hakuna kitu kizuri kama kujifunza neno na hilo neno litusaidie kukaa maisha ambayo Mungu anataka. I'm talking about the destructive three. These things are so lethal. The lust of the flesh, it is lethal. It is making even men in collars wanaanguka. How many times have we seen even in the TV? Eh? Si ati mambo tu na wanawake, but wengine hii mambo unaona ya 310 inatokea, oh, tuma mbegu, tuma mbegu. Kwani ni nini inafanya? Huyu mtu ako possessed with money. Anafikiria tu pesa, pesa, pesa. Biblia inasema pesa sio mbaya, lakini kupenda pesa ndio mbaya. Money is good. And in the church we will have money. And of course plenty of money. That is good. But we will not love money. As your pastor, I will not love money. Because loving money is not a godly character. Kama ni tabia or whichever way you say it, but it's not part of the kingdom of God. But with money, we will have it. We will have it. Nasikia Bwana Kithinji, pesa utapata, lakini kupenda pesa ndio haifai. But hapa, unajua, let me tell you something. There is nothing as good as when you hear the gospel and you understand the truth. And you know what? When that money comes and you have the truth, money will not control you. You will control money. And the more you control money, you will do what is right with that money. And when you do what is right with that money, it will multiply. It will multiply. Hautakuwa control, but you shall control. The love of money is the root of all evil. Love of money. Bwana Yesu asifiwe. Where were we? So the thoughts enters the minds, usually through the eyes. And without self-control and discipline, the thought process leads to lust. Yaani wakati umeona inaingia kwa akili yako, unaanza kuiprocess, na bila kukuwa na discipline na control, inakulead into the lust. Unaanza kutamani. Why should you lust after somebody's wife or after somebody's husband? Youth, why should you lust after one another? I was given an example juzi. Huyu mtu hakujua, hata ni jana, hakujua nimeprepare hii message. Anakuja anatuambia kuna kanisa fulani, pastor yeye ni wanawake, karani wa kanisa ni wanawake. Sasa hata na huyo karani ni yule mtu anatoa pesa mzuri kanisani, hata hawezi mkemea. Mimi nikaona vitu viwili hapa, mchungaji, kuna the love of money ambayo ina take root katika maisha yake, kwa sababu kama huwezi kemea mtu akifanya uovu kwa sababu ya tamaa ya pesa, wewe unakontroliwa na pesa. Upendo wako ni kwa pesa. Namba 2, ikiwa wewe mwenyewe huwezi kemea mtu kwa sababu unafanya jambo fulani, basi kuna shida. Umepotea. That's why hapa tutaongea, we will talk one on one. Mara mingi ninashukuru Mungu kwa sababu most of the teachings, awe ni Minister John, Pastor Mary, ama whoever comes to this altar to speak the word, That word in one way or the other ita create impact katika maisha yetu. Either kutujenga, kutukemea, kutufundisha, ambayo tumeambiwa katika 2 Timothy 2 what? 16. The purpose of the word. It does its purpose in our lives. That is the major one. Bwana Yesu asifiwe. So kile kinakudrive kwanza kupenda vitu, ujue kwamba kinakuelekeza katika maafa. You need to have discipline in your life, self control. Wacha niwaambie kitu. Usifikirie hata vile mimi ni mchungaji, mambo kama haya hatuoni. We see even people all over. Kwanza siku hizi katika hii social media tuko nayo. Unafungua internet hivi, umeingia kama ni Facebook, unaingia katika video section. Ma videos zimewekwa pale, unashangaa zina trickle like this. You need to have self control to decide whether you will watch them or you will not watch them. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako self control. Discipline. Is self control not part of one of the fruit of the Spirit? Self control. Fruit of the Spirit. If you have the Spirit of God in you, then self control will manifest. Hii vitu utaona haita kucontrol bali wewe utacontrol. Si unaona na macho ikiingia ndani unaiondoa. Sema hii ni upuzi. Hii hapana, hii si sehemu yangu. You disregard that. Sio tuangalie mpaka unaanza kusalivate. Oh my God. Hapana. Mwando, unacheka? It is happening. It is happening. Lakini sio kwetu hapa. Si ndio? Ambia jirani yako sio kwako. Yeah. You know, the other thing is that the purpose of receiving the word of God is for you to be equipped so that you may equip others. 2 Timothy 2:2 it says, 2 Timothy 2:2 inasema, and the things you've heard me say in the presence of many witnesses, this entrust to reliable men who will be able even to teach others. Sasa vile ninazungumza hivi nina entrust to reliable people ambao ni nyinyi, faithful people. Na mnapopokea mtapia entrust to other people by teaching them the truth. Kwa sababu ukiona jambo kama hilo na wewe umeelimika, you are in a better position one to rebuke that person and also to instruct that person so that next time asifanye jambo kama hilo. Or even give a piece of advice to that person. Ili aishi maisha ambayo inampendeza nani? Mungu. Better we be the way we are, na Yesu akirudi saa hizi sisi wote twende mbinguni, than having 10,000 seater capacity ya watu na watu wawili watatu, hata labda wewe pastor peke yako ndio unaenda, na hata itakuwa ngumu sana pastor kwenda mbinguni na anaongoza watu 10,000 na wanaenda kuzimu, because people are followers, they will follow the lead. If the leader is going to heaven, kumaanisha anaachilia kile kinastahili, unless it is your own choice to not to receive the word and act upon that word. Bwana Yesu asifiwe. So at this point, many fall into adultery or fornication wakati ambapo the lust manifests. The lust of the flesh is dangerous and destructive. It is so dangerous. Tamaa ya mwili ni mbovu, ni hatari na inaharibu. Inaharibu kabisa. Nataka tusome maandiko. There are some scriptures that I want us to read. One, 1 Corinthians chapter number 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Mstari wa 18. Mstari wa 18. Yeah, verse 18. Inasema ya kwamba Sexual immorality. Every sin that a man does is outside the body, but he who commits sexual immorality sins against his own body. Ya kwamba tutoroke nini? Kiswahili inasema nini sexual immorality? Walio na Biblia ya Kiswahili. Yeah? Verse 18.
7:18.
6:18. Oh, nilienda mbio kama mjapata. 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Kiswahili. Na Biblia ya Kiswahili.
Inasema, je, mtu fulani ameipa hali amekwisha kubarikiwa?
1 Corinthians chapter 6 verse 18.
Ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Tukimbie nini? We flee from
Kimbieni dhambi ya zinaa. Zinaa.
dhambi ya zinaa, kuzini, fornication, sexual immorality. Tuikimbie mbio, si tuikimbilie, tuitoroke. Tunapoitoroka itatusaidia kwamba inahusisha mwili wetu, mwili wetu. And everything that a man does is outside, but he who commits sexual immorality sins against his own body. You can imagine, kwa sababu unayetendea madhara mwili wako. Ndio niliwaambia ni kokoto inawekwa ndani ya mdomo. Hii kokoto kuitafuna ni shida. Na kuna vijana wakati fulani niliongea kuhusu hapa na nikawaonya, hawakusikia, wakaendelea. They are not here. They are not here. Hawakusikia mambo ambayo imefanyika kwao ni historia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unaweza tafuna kokoto. Okay, another scripture. Okay, the same Christine, tusomee chapter 7 verse 2. Kwa Kiswahili, chapter 7 verse 2.
Inasema, lakini kwa sababu ya zinaa.
And let each woman her own husband. Wacha nisaidie vijana hapa, mimi ni mchungaji wenu. Ukiona kana kwamba kumekuwa na uzito wa mambo na harusi na umepata mtu, wewe kuja unione. Tutazungumza, nitawatuma tu introduction kwa wazazi. Na tukuje tuwaombee. Wazazi wakikubali, tutazuia. As long as umetafuta umeona ni huyo ndo anafaa. Mtajipanga harusi baadaye, kwa sababu kuna wengi wanajiingiza kwa dhambi kwa sababu ya mambo ya gharama ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli mama? Nashukuru Mungu kwa sababu we have elderly hapa. Mtoto wako akikuja kuambia nimepata huyu na ningependa tuishi, utamkataa? Eh? Utakubali kwa sababu amekuja kwa njia iko sawa. Mama, utamfukuza? Wajipanga walete ng'ombe baadaye kama ni kuleta, lakini umewasaidia kujiingiza kwa dhambi. Kwa dhambi. You know when we pray for you, it is seen in public. And let me tell you something. Wacha niwaambie kama mchungaji wenu. Kuna watu wakikuja kwangu mimi nitasort mambo yao in an amicable way. Hatutataka shida iangukiwe mtu. Kama umefika wakati wa kuoa na kuolewa, kuja unione. Na ukuje kama uko na mtu. Kama huna, kuja tutaomba, Mungu atajidhihirisha. Na kama kuna yeyote hapa ambaye hajaoa na kuolewa na angependa kuoa ama kuolewa, na naona wakati wake umefika, si Mungu akufungue macho yako na ukaweze kumuona ni nani anayestahili. Amen? Yeah. Kuliko kujiingiza kwa dhambi. I'm helping you out. First Thessalonians chapter number 4. You know this is scripture. I'm not talking my own things. This is scripture. Tunaona ikiwa hauwezi vumilia, oa ama uolewe, kwa sababu tamaa ya mwili ni mbaya, itakupeleka jehanamu usipojichunga. First Thessalonians chapter number 4. Wathesalonike wa kwanza Iko after Colossians chapter number 4. Mstari wa pili na watatu. Unasemaje kwa Kiswahili, Christian? Kwanza nikuruhusu nikupatie microphone uongee. Verse 3 inasema, for this is the will of God, your sanctification. Utakaso wetu ni mapenzi yake Mungu, tutembee katika utakaso. Na inasema kwamba, inaendelea ikisema kwamba that you should abstain from sexual immorality. Abstain from sexual immorality. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo si kila kanisa itahubiri kwa sababu iko ndani. But it's better I teach you and tell you the truth. Nataka tumalizie hiyo lust of the flesh na mstari mmoja ambayo ni Jude chapter, Jude ni, it's a single chapter, zimefuatana na Revelation. Jude verse number 7. And this shows how serious it is when we continue entangling ourselves into the lust of the flesh. We don't want to abstain. We don't want to control ourselves. We don't want to be disciplined. Tunataka kukontroliwa. Tunaangalia inaingia ndani yetu, tuna internalize, tuna develop lust, hatutaki kuwa disciplined. Now, listen to what Jude verse 7 inasema.
Inasema kama vile Sodoma na Gomora na mji uliokuwa kando kando walivyofuata usherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili, imewekwa kuwa hadiri, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Kuadhibiwa katika moto wa Bwana Yesu asifiwe. Kama Sodom na Gomora na miji ambayo iliizingira, vile ambavyo walijiingiza katika sexual immorality and gone after strange flesh. By the way, wakati wa Gomora it was so bad. Sexual immorality, kulikuwa na gayism, gayism na lesbian hazijaanza juzi, zilianza wakati huo, zilikuweko wakati wa Sodom and Gomorrah. You remember what happened to the guest ambaye alienda kumtembelea Lot. Wanaume walitaka wafanye nini naye? A gay. They were gays. Jamaa anasema kwamba it is not right, wacha hata niwapatie my own daughter badala ya huyu mgeni mwanaume. Juu alijua Lot knew it was evil and he was living in an evil generation. They were controlled by sexual perversion. The lust of the flesh was in full control. Na tunaambiwa their eternal, the vengeance is eternal. The suffering of the vengeance, oh, the suffering the vengeance of eternal fire. Ya kwamba watateseka kwa moto wa milele. Ni nani anataka kwenda kuteseka kwa moto wa milele? Si ni mambo ya kujiepusha, tujiepushe na hii mambo, tukae katika njia ambazo Mungu anataka na tutaishi katika maisha ya ushindi. The lust of the flesh ni mbovu, inaharibu. Tumeona hata watumishi wa Mungu wakianguka kabisa kupitia kwa hii. Ni wale tu wanajikutuka na wanajirejelea wakiomba msamaha. Na hata ukiomba msamaha, acha nikwambie kitu kimoja. Kuna utukufu ambao Mungu anaachilia kwa mtu. Huo utukufu ukitoweka, kurejelea pale inakuwa ni shida. Wakati ambapo tamaa iliwaingia Eve na Adam kukula lile tunda ambalo mambo haya tutaiona pale mbele. Wakati iliwaingia kukula lile tunda, ni nini kilihappen? Utukufu wa Mungu ama uwepo wa Mungu uliondoka ndani mwao. And now they became bare. Walijiona wako naked. And this is what happens wakati ambapo unatenda dhambi. Unaonekana kwamba uko uchi. Uko exposed. Kwa sababu Mungu akishaondoa ulinzi unabaki ukiwa naked. Ndiposa walienda hata kujifunika, wanajaribu kujifunika hata na matawi. Wakifikiria kwamba the natural things can be able to be a solution by providing covering.
The only covering tunaweza pata ambayo ni long lasting and secure, it is in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie pastor ahubiri, anafundisha. Hallelujah. Okay, wacha nimalizie hapo kwa hiyo, tutaendelea next week. Lakini kabla tuendelee, any question? Kuna yote ako na swali? Uliza hata kwa niaba ya jirani yako. Any question? Hiyo imesink vizuri. Aya, look at your neighbor, mwambie neighbor, abstain from the lust of the flesh. Na nimesema ziko diverse. Unaweza tamani mali, unaweza tamani vitu vya jirani yako. Hata katika Ten Commandments inasema kwamba do not do what? Concerning the things, vitu vya jirani, usitamani nini? Ai. Hey, unatamani mali ya jirani yako ya nini? Unajua kuna watu tuliishi nao kwa plot na niliona vitu. Unanunua, kuna siku moja one of our members wa fellowship alikuwa anafanya harusi. Na tukachanga pesa and then we decided to buy him hii meko, hii inaitwa hii ya DVD, meko mbili. Bana hiyo. And then mahali nilienda ilirapiwa vizuri, mtu angefikiria ni DVD. Unajua zile DVD za kitambo zilikuwa kubwa sana. Sasa alipoona nimenunua hiyo, ni mimi nilitumwa kwenda kununua, nimekuja naye nimeweka kwangu ndio tukuje tupeane kwa siku ya harusi. He, jamaa sijui alitafuta wapi pesa. Akaenda akanunua DVD kwake, akaleta kwake. Jamani, usikimbizane na maisha ya jirani yako. Wacha yeye aendelee kwa njia zake. Sasa unaona unaenda labda alienda kukopa pesa kwa sababu ya kununua DVD. Siku hiyo ukinunua kanyama asikie harufu, atawasumbua karibu siku tatu. Ndio mjue hata yeye anaweza nunua. Are we in competition in this life? Live your own life. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Asante. I want us to finish. I want us to finish that session. Kama hamna swali, I have given you a homework. Go read Proverbs chapter number 7. Proverbs chapter number. Go read the whole chapter. Ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, kwa sababu bado tunaendelea na hii topic na kuna mambo ambayo utajifunza kupitia hata kwa hii. Si ni sawa?